Baraka mume wangu, unajua sikutaka kuja hapa na Duncan kwa sababu nakuheshimu sana. Nilikuwa nahisi utajisikia vibaya bure.
Lulu, kwa nini nihisi vibaya kama hakuna lolote lile? Na kwa nini umfiche mume wako ambaye unadai hakuna baya lolote lile ambalo umemfanyia?
Baraka mume wangu, sijai kukusaliti hata siku moja wala kufikiria kufanya hivyo. Najua hata ile kumleta hapa nyumbani Duncan alikuwa kosa la makusudi mume wangu.
Lulu, ninakuamini kuliko unavyofikiria. Lakini kinachoniwazisha katika akili yangu ni kwa nini ulichagua kunidanganya. Uongo wa aina yoyote ile unaweza ukavunja uaminifu. Na hapa mimi simzungumzii Duncan. Kwa nini ulichagua kunidanganya?
Nisamehe mume wangu, nakiri kosa kweli nilikosea. Naomba unielewe, sikuwa na nia ya kufanya hilo kosa mume wangu. Naomba unisamehe sana.
Naweza kuielewa hofu yako, lakini sasa nataka tuzungumze. Niambie ukweli, ukweli ambao hutanificha kitu chochote kile. Ninakuuliza hivi kwa mara ya mwisho. Je, una mahusiano ya kimapenzi na Duncan?
Hapana, hatuna mahusiano zaidi ya urafiki wa kawaida tu mume wangu.
Lulu, ninakupenda. Ninakupenda sana mke wangu. Nimechagua kukusamehe. Lakini nikwambie hii ni kwa mara ya mwisho. Mara ya mwisho. Sitaweza kuvumilia uongo wa aina yoyote kwa kigezo cha wewe kuogopa mimi kujua au kuumia. Ninaomba uwe muwazi na unieleze kitu chochote kile ambacho kitakuwepo katikati yetu. Nitataka uwe muwazi kwa chochote kitakachotokea. Uongo wa aina yoyote, kaa ukijua wazi, utavunja kabisa mahusiano yangu mimi na wewe.
Nimekuelewa. Sitarudia tena. Naomba unisamehe na nakuahidi chochote kitakachotokea nitakuwa muwazi kwako moja kwa moja.
Nimechagua kukusamehe, lakini acha nikuweke wazi. Sijasahau, na sio kwa ubaya. Nimeifanya siku ya leo na kosa hili kama kumbukumbu, ili litakapojirudia nijue kabisa wazi hukufanya kwa bahati mbaya, ulikusudia.
Mapenzi kweli yanapoteza ndoto, mwisho tabaki kula kwa macho. Kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho, jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto.
Hicho chakula tayari?
Mama, yaani tumebandika sasa hivi tu na mara hii kiwe tayari.
We mwanangu mvivu wewe.
Mama, wewe mwenyewe unajua kuku wa kienyeji alivyo mgumu.
Uvivu umezidi.
Wenyewe. Oh. Dada yangu huyo. Kama na mmanjo unaniona unaingia ndani.
Zoe mama.
Vipi lakini? Asante, nimewamisi.
Mara zote utotoni ulikuwa ukikaa hapa kama una tatizo. Una tatizo gani safari hii?
Devota, kuna nyakati natamani turudi hata utotoni. Maisha ya utu uzima yana changamoto nyingi sana, na kila unavyojaribu kusolve hili ili linaharibika.
Angel, unasema hivyo wakati unaendesha gari. Una maisha mazuri. Una mtoto na una mwanaume mwenye uwezo. Eh? Mimi ambaye sina hata kimoja. Unadhani nitasemaje sasa?
Dadangu, kuna wakati kuwa peke yako kwenye maisha ni baraka.
Kama kuna tatizo niambie. Naweza kukusaidia hata kwa ushauri.
Sawa, lakini nitakwambia, lakini naomba usimwambie mama kwanza.
Sawa. Niambie.
Junior sio mtoto wa Frank. Na tayari Frank ameshalijua hilo.
Unamaanisha ni mtoto wa Baraka?
Ndio. Na hataki nimwambie mtu yoyote, hataki mtoto yeyote ajue. Amekataa kunipa talaka yangu.
Mdogo wangu, unatakiwa kuwa makini sana. Hakuna mwanaume yoyote duniani anaweza kuvumilia usaliti wa namna hii. Na kama Frank hajaongea chochote mpaka sasa, huenda kuna kitu anakipanga kichwani kwake. Angel, hili jambo ni kubwa sana. Ni hatari kukaa kimya. Mimi naona ni bora tumwambie mama.
Devota, mama anampenda sana Frank. Yaani ni atanilaumu kwa maisha yake yote yaliyobaki. Na mimi kiukweli siwezi kubeba lawama za mama. Ni nzito sana.
Ni bora kulaumiwa na mama huku ukiwa salama kuliko kukaa kwenye lawama huku una hofu kwa kujua kwamba kuna lolote linaweza kutokea. Alafu Frank alijuaje kuhusu Junior?
Kuna mambo mengi nimegundua sana nilipokuwa pale hospitali.
Mambo mengi. Mambo gani? Babe, siongee tu unanipa wasiwasi.
Angel, nilikuwa nafikiria kwani tusirudi da.
Turudi kwa nini? Mbona ghafla hivyo?
Natamani sana niwe karibu na familia yangu.
He. Ina maana mimi na Junior sio familia yako. Frank aliugua na alipoenda hospitali akafanya vipimo tu vingi vingi, na moja ya kipimo ndio kikaonyesha kwamba yeye hana uwezo wa kupata mtoto. Sasa kumbe akamchukua Junior akaenda kumpima DNA bila hata mimi kujua.
Mungu wangu. Pole Angel. Inabidi tuwe makini sana. Kama Frank amegundua hili kimya kimya, huenda kuna mengi anayejua nyuma ya pazia.
Halo kaka.
Baraka. Niko mazingira haya kwako.
Ah, usijali, nipo nyumbani tu hapo, unaweza ukapita.
Hapa hapa. Ah, sawa, nakusubiri kaka.
Ndoto mwisho tabaki kula kwa macho, kwa wengine ngumu kuthamini ulicho nacho. Jipange vyema kutumia muda wako. Mapenzi na ndoto, nampenda ila sijatimiza ndoto. Changamoto kulea ndani ya nyumba na watoto. Yeah. Unampenda kwingine anapendwa pia, unawekeza muda mwisho unabaki unalia. Mwanamke sio mapishi wala watoto kuwalea, tusiwaeke nyuma na wao wana ndoto pia. Ulimwacha kajipata na kutaka pia, achana na malengo, mapenzi yamekunogea. Ujana maji moto, siache moto kakolea. Chunga mwisho ndoto nayo isije kapotea. Kinachotutesa pesa, ndo maana malengo ngumu kufika. Yeah. Kuteleza sio kuanguka, jifunze kutokana na makosa. Yeah. Mbona wapo alachana wapo, kwa kupambania ndoto. Mbona wapo walioloyo wapo, wenye true love kwako. Mapenzi